Ushuzi, uchafu wa nje, usafi wa ndani. Mtu anaposafisha undani wake kwa utoaji pumzi huwa linaonekana jambo la kukiriisha kwa nje, ila ukweli ni kuwa hiyo ni afya. Ni kama matapishi, watu wanaona ni kinyaa, kumbe huleta afueni kwa mgonjwa. Kujamba, japo kuna kera watu, utakuwa unajipalilia sumu iwapo utajizuia kila mara. Na iwapo hutaki kukera watu, basi usijizuie, bali nenda kando alafu ushushe pumzi. Kadhalika, unaposikia haja usiibane, nenda kajibu mwito wa asili. Kuna watu hawawezi kwenda haja japo wanatamani. Wengine hata inafikia wanalazwa kutokana na ukosefu wa kwenda haja. Kwa undani ni kuwa baadhi ya mambo wanayofanya watu huonekana wajinga, ila matokeo yake ni manufaa kwa mfanyaji. Hivyo ninachomaanisha ni kuwa usiwe mbinafsi wa kujinyima mambo kutokana na tabia ya kuchagua chagua mambo. Kazi ni kazi na kinachothaminiwa ni matokeo au ujira wa ajira. Usidharau kazi kwa kuwa kuna wengine huitaka hata hiyo unayoiona mbaya, ila hawaipati. Kwa wanaochukia kazi fulani, basi ndiyo chanzo cha kujitesa na kujitafutia madhila maishani. Hivyo mtu asije kukwambia kuwa hiyo kazi gani unayoifanya, mwache aseme, kama kusema kutamnufaisha, ila wewe fahamu kuwa kazi ni kazi na kuwa ushuzi wa nje ni usafi wa ndani. Na hiyo ndio akiba maneno.